Asante sana.
Haya, wacha nimuite Mheshimiwa mwenyeji Mwambu Mabonga.
Sawa, asante sana. Bandu ba Miyanga mulembe, muli moyo. Hebu nione kama mna furaha kupokea wageni hapa. Asante sana. Mheshimiwa Senator wa Bungoma, party leader wa Ford Kenya, na brigade yote ambayo imeongoza mrengo wa Kenya Kwanza, tumekuwa mwendo katika taifa hili, na nataka kuhakikishia watu wetu wa nyumbani hapa Miyanga na hapa Bumula ya kwamba Kenya imekubali ya kwamba mrengo huu unaenda kutoa uongozi mpya, na wabunge wote kutoka katika eneo hili, bila mumesikia Mheshimiwa Senator akisema mipango yote ambayo tumeweka katika mipangilio ya serikali ambayo inayokuja ni mipango ambayo itafaidi watu wetu hapa chini. Mnakumbuka yale Mheshimiwa Sudi amesema hapa, ile siku Uhuru Kenyatta alikuja hapa Bungoma kukampeni, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alituambia kwamba Raila aliiba pesa kule Mumias na hatujui hizo pesa alirudisha lini. Ndio sababu factory yetu ikazama. Hapa vile tuko hapa hivi, kwa maana yeye si mkulima, hajui shida ya watu ambao wanalima katika sehemu hii. Wakati alikuwa hapa miezi 2 iliyopita, kwa maana serikali ya handshake tuliwaachia, wakasema mbolea by the time tukianza kutengeneza mashamba yetu mbolea itakuwa 2,000. Jana amekuwa Bungoma, hiyo mambo ya mbolea hakuongelea hata kidogo, kwa maana wamechukua pesa ya mbolea, wamefomu chama kila mahali, wakisema ya kwamba wakishachukua serikali hiyo vyama yote tena wanavunja, inarudi kwa Jubilee. Mheshimiwa Rais, umeweka watu kwa Fuliza, na sisi tunasema ya kwamba watu hawa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, hiyo pesa tutarudisha katika mifuko ya watu wetu. Mnakubali Harambee! Kenya Kwanza! Bali bebase omundu khakonakho musimba ta, samanyile sikula kusine sichwisi tawe. Kamene aka kakila bandu ne basilonda khumunyolo yuno, mala kumwaka kuno kwesikhabo nikwo khwenyala khwanja khuwoyesha bana omunyolo yuno sakenda muno lundi tawe. Na vibaraka wake omanye ne upende mimurwe ohakikisha were warusisye ne chimbakaya chosi. Mwawulile? Babandu babele Bungoma, omwami seneta, khekhubolela mbawo omundu wabele epila khulia chisilingi cha serikali ya handshake ino tawe. Na vile mwenzangu amesema, kwa maana wametuibia sisi wenyewe, hiyo pesa wakileta mukule kila siku, mukule, msiache, wakija mkuje kwa wingi. Wakishawapea mnawaambia kura iko kwa Kenya Kwanza. Na sisi Kenya Kwanza tuko na komanda wetu yuko kule ng'ambo, Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto, wakiwa pamoja na hawa ndugu zetu. Wakati nyinyi tulikuwa tunakuja hapa kampeni, mlikuwa mnatuambia tafuta Wetangula, tafuta Musalia, mtembee pamoja. Jana nimeshangaa, hamukunituma kutafuta mtu fulani ambaye nitamtaja. Akasema yeye amekuwa ng'ambo miaka 18. Tangu aende ng'ambo kufanya kazi, mtoto mwenye alizaliwa wakati huu anapiga kura wakati huu. Badala ya kusimama Bungoma utuambie ni maendeleo gani umeleta, watoto ngapi umepeleka kwa scholarship kule ng'ambo, unakuja unasimama uwanja Posta, unasema Wabukusu wakupe ruhusa uende ukampeinie Raila. Dr. Mukhisa Kituyi, na anaenda Kimilili kutusi Didmus. Ukienda ukiangalia kazi ya Didmus ya Mukhisa Kituyi, unadhania ni kisa na mwangaza. Ukija hapa uone kazi ambayo tumefanya kwa CDF, huwezi linganisha na kazi ya hao watu wenye wanatembea na Raila. Huyu mzee Ukimuuliza mipango ya vijana, atakwambia kumepambauka. Ukimuuliza barabara hii ambayo tumesema kutoka Musikoma all the way to Lwakhakha, atakwambia kumepambauka. Ukimwambia mambo ya wamama, atakwambia kumepambauka. That is an old man who has no agenda for this country. Na kwa kauli moja sisi tumeamua ya kwamba mzee Raila Okinga Odinga tunaenda kumstaafu mwezi wa 8. 1963, na mnisikie vizuri, 1963 kulikuwa na mzee Jomo Kenyatta akiwa kwa meza akipanga kuongoza hii nchi pamoja na Rais Moi pamoja na Jaramogi Oginga Odinga. Miaka 58 sasa hivi, leo watoto wake wao watatu tena wamekaa kwa meza moja. Jaramogi Oginga Odinga ametuletea Raila kwa ndoto. Mzee Moi ameleta Gideon, naye mzee Jomo Kenyatta ametuletea Uhuru Kenyatta. Wamama wenye muko hapa mumwasuta babana kimiesi 9. Yani nyese muli na babana banyala baruka sibala sino tawe. Omwana wa masikini yesi umwana niye. Neche Bunyolo chimbolera barere mu bitonga semuyanga sino. Lakini ifwe sitosi efwe chimbeba chilimo. Mala omundu kechano bali ifwe khumupile chimbi. Balebe base ndikho mbasaba. Ne mupe kura tarehe 9 kumwesi kwa 8. Khukhwanjila asi, khucha paka khungaki. Bandu befwe khupila Kenya Kwanza. Mwawulile? Khwarwile khurumikhwanga sikhelekho. Sikhelekho siongene nisio khasinga tawe. Enye khwamanga mwapa ekura, mwabonakho Raila khusoko khuno? Mwabonakho Raila Ebumula? Mwabonakho Uhuru Ibumula? Mwabonakho Mukhisa Ebumula? Nono becha sayi bamukinya sinanu. Babole bali bakwale ibewulira. Mwawulile? Benga babo bali mu Kenya Kwanza, balapila Kenya Kwanza ekura. Harambee! Asante sana na Mungu awabariki.
Patia mwenzako hapo, Mheshimiwa Waluke.
Aya, nenye mbone Bumula kaba ni network etila bulayi.